Habari zenu ndugu wana umoja, ninawasalimu kwa salamu ya umoja wetu. Ni mategemeo yangu kuwa nyinyi nyote ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri na shughuli zenu mbalimbali za kujenga taifa, familia na umoja kwa ujumla. Na kwa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali au wanaumwa, basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi na uponyaji wa haraka. Ndugu wana umoja, kama nilivyoahidi kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaleta taarifa fupi ya maendeleo ya umoja wetu kuanzia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hivyo basi, mwezi huu wa 12 ningependa kuwaletea taarifa fupi kama ifuatavyo. Ndugu wana umoja, ninapenda kuwajulisha kuwa uongozi mkuu uliweza kukaa na kamati ya wawakilishi na local admin tarehe 15 mwezi wa 12 kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 5 kamili usiku. Kikao hiki kiliweza kujadili mambo mbalimbali. Mambo hayo yakiwemo kuhusu uchangiaji wa misiba ya wanachama, lakini pia tuliweza kudiskasi kuhusu uchaguzi wa viongozi wa kanda, lakini pia huo ni uchaguzi ujao mdogo. Lakini pia tuliweza kudiskasi mchakato mzima wa ufunguaji wa bank account, lakini pia tuliweza kudiskasi kuhusu gharama za uendeshaji wa umoja wetu, yani zile gharama tulizokubaliana ziitweje, na tukaamua kuwa ziitwe community service charge. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kuwajulisha umoja wetu wote kwa ujumla kuwa umoja wetu ni taasisi huru ambayo ni ya kuzikana na haina ubaguzi wa aina yoyote ile. Yaani umoja wetu haina ubaguzi wa udini, ukabila, wala ukanda, na wala haifungamani na siasa za aina yoyote ile. Yaani umoja wetu ni taasisi huru kabisa. Hivyo basi, ninaomba wanachama wote muweze kuwakaribisha wanachama wengine, ndugu, jamaa na marafiki waweze kujiunga na umoja wetu ili tuweze kushirikiana katika kuwastiri wapendwa wetu. Umoja wetu unahuzunika sana sana kuona ndugu, jamaa na marafiki wote wa marehemu au marafiki zetu wanapitia kipindi kigumu kwa kuwa tu hawakujiandikisha na umoja wetu wakati wa uhai wao. Ndugu wanachama, kama mnavyofahamu, kuna misiba mbalimbali imetokea katika jamii yetu ya Watanzania wanaoishi Uingereza. Kuna ambao walikuwa ni wanachama wetu na ambao hawakuwa wanachama wetu. Uongozi unapenda kuwakumbusha wanachama wetu wote wafuate taratibu zetu za kutoa taarifa za msiba kama zilivyoelekezwa kikatiba, kuanzia kwenye wawakilishi mpaka kwenda kikanda, au unaweza ukatoa taarifa kamili kwenye email au simu ya umoja wetu. Pia sambamba na hilo, uongozi unapenda kuwakumbusha wanachama wetu wote kuhakikisha kuwa wanajaza details za next of kin kwa kila mwanafamilia katika tovuti yetu, na kuhakikisha kuwa umemtaarifu huyo next of kin kuwa yeye wewe ni mwanachama wa umoja wetu, ili likitokea la kutokea, basi next of kin anaweza kututafuta au kutupa taarifa kupitia utaratibu tuliojiwekea kikatiba. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kutoa shukrani za pekee, yaani shukrani nyingi sana kwa wanachama wetu wote kwa kujitolea kwa dhati kufanikisha rambirambi na sadaka katika msiba wa mtoto wetu Jamal. Uongozi unachukua fursa hii kuwatangazia wanachama wetu kuwa umoja wetu ulifanikiwa kuchangisha kiasi cha paundi 10,023 na fedha hizi zimekabidhiwa kwa next of kin wa marehemu ambaye ni ndugu Asma Abubakar. Napenda kuwakumbusha wanachama wetu wote kujiunga kwenye makundi yetu ya kanda, pamoja na lile la Telegram ili muweze kupata taarifa muhimu kwa wakati unaotakiwa. Ndugu wanachama, uongozi unapenda kuwapa taarifa kuwa uchaguzi mdogo wa kanda pamoja na bank signatory kupitia kundi la wanachama unategemea kufanyika tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Wiki mbili kabla ya uchaguzi huu, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili 2025 hadi tarehe 15 mwezi wa pili 2025, kutakuwa na zoezi la kujiandikisha kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa hiyo, naomba wanachama wote mtoe ushirikiano wenu kufanikisha hili jambo au huu mchakato. Vile vile tunaomba wanachama mjitokeze kujaza fomu za kugombea nafasi mbalimbali zilizo wazi katika kanda yako. Kwa zile kanda ambazo hazina watu, yani wenyekiti, makatibu, weka hazina, tunaomba wanachama please please mjitokeze muweze kugombea nafasi hizo. Ndugu mwanachama, naomba tukumbuke katika hotuba yangu ya mwezi huu uliopita niliongelea umuhimu wa kuwa na bank account. Ile hotuba iliyopita niliweza kuongelea umuhimu wa kuwa na bank account. Naomba kuwajulisha kuwa zoezi hili bado linaendelea na mweka hazina wetu Bi Jimmy Butcher ameshawasiliana na Barclays Bank na tumepokea mrejesho. Kuna baadhi ya fomu ambazo mweka hazina wetu na katibu wanazijaza na wamezirudisha kwenye bank. Hivyo tunasubiri appointment na kuwasilisha baadhi ya taarifa muhimu zinazohitajika ili tuweze kuwa na akaunti. Ninaomba au hivyo basi nawaomba wanachama muendelee kuwa na amani na tutawajulisha punde tu pale akaunti hii itakapofunguliwa, na mtia sahihi Ordinary Members Group ataongezwa pale atakapochaguliwa. Ndugu wanachama, naomba mkumbuke katika mjadala uliopita, baada ya kuwaletea gharama za uendeshaji, wanachama wote tulikubaliana kuwa tutachangia kiasi kidogo cha pesa katika kufanikisha uendeshaji wa umoja wetu. Baada ya kamati kuu kukaa, kamati nzima ilikubaliana kuwa jina la mchango huu utaitwa Community Service Charge, na mchango huu utaanza pale tutakapokuwa na benki account ya umoja wetu. Na waomba sana wote tujiandae kisaikolojia kuweza kufanikisha mchango huu ili shughuli za umoja wetu zifanyike kwa ufanisi zaidi au ufanisi mzuri. Ndugu wanachama, baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru wanachama wote na viongozi wote kwa ujumla, hasa wawakilishi na local admins for going au kwa kwenda extra mile kipindi hichi kilichopita cha msiba. Waliweza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa hata wale wanachama ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa hapo kwenye magrupu yetu, basi wanapata taarifa za msiba na wanapata nafasi ya kuchangia ili wasije wakapoteza faida za kuwa wanachama hai wa umoja wetu. Kwa hiyo ninapenda kutoa shukrani za pekee kabisa kwa mshikamano, upendo walioonesha viongozi, wawakilishi na local admins kwa kipindi kile au kipindi hiki cha changamoto au kwa msiba uliotutokea. Hizo ni shukrani za pekee kabisa ziende kwao. Naomba tuendelee na upendo katika kusaidiana, kwa kuwa umoja ni mshikamano wetu na ndio nguvu yetu sisi wana umoja. Kwa niaba ya viongozi wenzangu, napenda kuchukua fursa hii kuwatakia mapumziko mema ya kipindi hiki cha sikukuu, na waomba muwe na sikukuu njema, Na tunawaombea wagonjwa uponyaji wa haraka, na tunawaombea subra na watie nguvu walioko kwenye maombolezo katika kipindi hiki. Vile vile tunawatakia heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu awalinde na Mwenyezi Mungu akawe pamoja nanyi katika kipindi hiki chote. Nashukuru kwa ushirikiano wenu katika kujenga umoja wetu. Asanteni sana, muwe na sikukuu njema na mapumziko mema. Shukran.